Yesu makofi, shangwe na nderemo kwa kuwa katika nyumba yako katika siku hii. Inua mikono yako, mwabudu tu Mungu kwa uzuri wake. Just worship God. Worship God, worship God. Mwabudu Mungu, mwambie unastahili sifa na utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakupenda Bwana. Baba, uinuliwe na kuhimidiwa. Asante Bwana, asante Mfalme. Tunakuinua Jehova, tunalitukuza jina lako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni mengi umetutendea Baba, tumekuja kushukuru, tumekuja kukuabudu, tukisema ni wewe watosha. In the name of Jesus.
Wewe ni Bwana, unatosha, unainuliwa Bwana. Yesu abudiwe. Takatifu.
Yawe, abudiwa Baba. Yawe, abudiwa milele. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Imba Yawe, Yawe, abudiwa Baba. Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Yawe, abudiwa Baba. Yawe, abudiwa milele. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Tuimbe tena. Abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Imba Yawe, kimaanisha Imba Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Maishani mwangu wewe, abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Maishani mwangu wewe, abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba.
Can you greet your neighbor? Salimia mwenzako, mwambie karibu sana katika ibada ya leo, na mwambie kila hitaji lako Mungu na akalitimize katika jina la Yesu. Salimiane hewani kama muko katika nyumba. Haleluya.
Uliza mwenzako, kufikia hapo umebarikiwa? Hebu angalia kama kuna mtu anatokwa na kajasho kembamba, mwambie umefanya kazi, patia high five. Na ukiona mwenye hajatoa jasho muulize shida iko wapi. Haleluya. Mwambie mwenzako ni maumbile. Unajua kila mtu kuna vile Mungu amefanya nini, amemuwaya. Haleluya. Nashukuru Bwana katika siku hii ya leo. Nitaenda kushiriki neno la Bwana. Tuko na mgeni katika nyumba ambaye ni mchungaji. Wakati wake utafika, na niko na furaha kusema ni kwamba ako hapa juma hili lote. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale wanaopenda kumuona, atakuwa hapa kesho kanisani, atakuwa on Tuesday na pia on Wednesday. Haleluya. Mnamkaribisha. Na mbona mpige hata makofi? Haleluya. So kuna wakati itafika atafanya huduma general ya 10 minutes hivi, alafu tutaingia kwa mchango. Haleluya. Pia tukaribishe wapendwa wanaotufuata kutoka manyumbani, sehemu mbalimbali za dunia. Wakaribishe sana kwa makofi mazuri. Waambie mnawapenda katika jina la Yesu. Mnapobarikiwa na wao pia wabarikiwe. Amen and amen. Ningependa tutaenda kusomewa kutoka kitabu cha Yeremia 32. After tumesoma ndio nitawapa kichwa cha mahubiri. Yeremia 32 verse 6. Ama unaweza soma from verse 1 to 10 then uende 37 to 44. Yeremia 33 mstari wa kwanza hapo mpaka 6 mpaka 10, alafu uende 37 hadi 44 ambayo ndio ya mwisho katika hiyo chapter.
Nitasoma. Maandiko yanasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amefunga akisema, kwa nini unatabiri?
Amemfunga, si ndio?
Amemfunga kunradhi, akisema, kwa nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake yatamtazama macho yake. Naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwako huko hata nitakapomjilia, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa. Mstari wa 6. Yeremia akasema, neno la Bwana limemjia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benyamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo na kujua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikalinunua shamba Lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha. Mstari wa 10. Nami nikaitia sahihi ile hati ya kuipiga muhuri, nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani.
37
Mstari wa 37.
hadi 44.
Maandiko yanasema, tazama nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilikowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salmini, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia.
Jeremiah 32 verse 43.
Maandiko yanasema, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii
Ehe. Na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnaoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama,
mnayoitaja mukisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo.
imetiwa katika mikono ya maadui.
Watu watanunua mashamba kwa fedha,
Watu watanunua mashamba kwa fedha, watasitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri
watazitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi
na kuwaita witnesses
katika nchi ya Benyamini
katika nchi ya Benjamini
na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu
na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu
na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye vilima
na katika miji ya Yuda na katika nchi yenye vilima
na katika miji ya nchi tambarare
na katika miji ya nchi tambarare
na katika miji ya Negebu,
na katika miji ya Negevu,
kwa maana nitawarudisha
kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana.
wafungwa wao, asema Bwana. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ningependa kunena ujumbe kwa kichwa, nothing is too hard for God. Ambia mwenzako hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. Ongea kama unaamini. Mimi nawaambianga hivi, vile unaongea polepole mambo yako itakuwa polepole, na vile unaongea na nguvu vile mambo yako inafanyika kwa nguvu. Tingiza mwenzako mwambie hakuna jambo lolote lililo gumu kwa Mungu unayemtumikia. Geukia wa kushoto kama wa kulia hajapokea, mwambie nothing is too hard for our God. Ambia wa nyuma, nothing is too hard for our God in the name of Jesus. Kama unaamini Mungu unayemtumikia kuna jambo lililo gumu, piga kelele, shangwe na nderemo katika jina la Yesu. Even what you have come to do here today, it is nothing before the hands of God. Hello, uliza mwenzako, imani yako imeanza kuconnect ama bado unaona kana kwamba hii haiwezekani? Ambia mwenzako, tukiwa na Mungu mambo yote inawezekana. Nothing is too hard for our God. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka kuhubiri kwa kifupi sana, Na natumai ya kwamba Mungu ataenda kunena pamoja nasi. Mahali tumesoma kutoka kitabu cha Jeremiah chapter number 32, tukasoma from verse 1 to verse 10, tukaenda 37 mpaka 44. Ili nikupe historia kidogo, ilikuwa ni wakati mfalme Zedekia alikuwa anatawala, na maandiko inasema wakati huo Yeremia nabii wa Mungu alikuwa anatabiri. Na alikuwa anatabiri aje? Kila alikuwa anatabiri, Sedekia hakukuwa anakuwa comfortable nayo, maana alikuwa anasema mji huu utachukuliwa mateka na Wakaldayo. Na aliposikia kwamba kile kinaneno na yeye ndiye anatawala, akashika Yeremia akamfungia kwenye gereza. Haleluya! Angalia mwenzako na umwambie hivi, hata wakufunge namna gani, neno la Bwana la kinabii lazima litatimia. Wakuchimbie shimo wakuzike, madamu roho yako inapiga, chochote kile Mungu amenena lazima kitatimia juu ya maisha yako, juu ya kanisa, juu ya watoto wetu, juu ya kazi ya mikono yako. Kama unaamini, shout hallelujah. Unajua, kama kuna kitu kinayumbisha shetani na maadui ni wakati wanaposikia Mungu anakuahidi anaenda kukubariki ama Mungu anaenda kukutenda mema. Lakini imekuja katika mchana wa leo kanisa, niwaambie, haijalishi adui watainuka kiwango gani, neno likishatoka kwa Bwana lazima litarudi bure kinywani mwake, lazima litatimia. Akisema Busia tunabarikiwa, lazima tutabarikiwa. Akisema Bugenyi tutabarikiwa, lazima tutabarikiwa. Shake your neighbor, mwambie Mungu akisema amesema. Wakufunge wasikufunge, bora neno limetoka kinywani mwa Mungu. Count that one as done. Ulize mwenzako, neno lako la kinabii ni ipi katika maisha yako? Ni nini Mungu amekuahidi? Ni nini Mungu amekutabiria? Umeambiwa, tumeomba mara nyingi, Mungu anakuahidi atakuja kufanya 1 2 3. Ulize mwenzako, ni kipi hicho Mungu amekuahidia? Mwambie ngojea. Hata kama watafunga hali yako ya kifedha, hata kama watafunga afya yako, wafunga anga yako ya kiroho, a time is coming and the time is now. The year is this year. Every word of prophecy upon your head must come to pass. Kama naamini, simama, inua mguu, sema haleluya. Hebu angalia mwenzako, mwambie hawajui wanayefanya mchezo na yeye. The God unayemtumikia ako nyuma yetu. And we are more than conquerors. We are more than conquerors. Yeremia kwa kutoa unabii, Zedekia akasikia uchungu, akamweka ndani kwenye gereza. Hata Yeremia akiwa ndani ya gereza, bado neno la kinabii liliendelea kukuja. Maandiko yanasema Mungu akatuma mtoto wa mjomba wake anaitwa Hanamel. Hanamel inamaanisha the grace that comes from God. Mungu akatumana neema. Kuna majira unaweza kuwa ndani, haya majira ukiangalia hauoni tumaini mbele, hauoni mwangaza, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anakupreserve. Ambia mwenzako pongezi, licha ya milima umepita, licha ya mabonde umepita, au kumalizika, bado uko hai na hukupoteza uongofu. Ngoja neno lake na litatimia. Yeremia akafungiwa kwenye korokoroni, na akiwa kwenye prison, mtoto wa mjomba wake anaitwa Hanamel akapewa ujumbe, akaenda kumwambia Mungu anasema huyu shamba ulinunue wewe Yeremia, hata kana kwamba mji huu unaenda kupelekwa mateka, Mungu anasema utanunua hili shamba. Na kisha Yeremia akawa anatabiri akiwa ndani ya gereza, akasema mashamba Manyumba yatajengwa. Bado hawakusikia vizuri. I've come to prophesy to people power of Jesus. And whoever ambaye anakaa chini ya hii neema, mashamba tutanunua, manyumba tutajenga. Kama hujajenga jiandae, kama hujanunua shamba jiandae, ongeza nyingine juu ya nyingine, sema yes. Eti mashamba mtanunua, kujenga mtajenga. Na ndio verse 7 ukienda, mji ambao ulikuwa unaonekana ukiwa, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea, Mungu akawa anaahidi vitu vitaonekana. I've come to prophesy to your situation. Mahali ukiangalia huoni kitu, kuanzia ibada ya leo anza kuona kitu. Mahali huoni tumaini, anza kuona matumaini. Mahali huoni nyumba, simama kwa hiyo mahali naanza kutabiria katika jina la Yesu. Weka mkono chini ya mchanga, prophesy. Unapotabiri sema, katika mchanga huu ni kama mchanga wangu nimeshika, nyumba na zimee, nyumba na zijengwe katika jina la Yesu. Sema utajenga, utanunua mashamba katika jina la Yesu. Lakabayakatakabayala. Yeyote aliyefungwa usinunue, natangaza kufunguliwa kwako. Yeyote aliyesema utakufa ukiwa masikini, he is a liar. She is a liar. If God says yes, who can say no? Ngome zako ipokee, hiyo ni yako. Watu ya power mtanunua mashamba. Wachana na ile ya nyumbani, utanunua mashamba. Anza kutafuta shamba Busia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalojengwa cathedral, uwe mmoja wao, una operate from around. Asimama, tembea na ujasiri na kiburi yote. Lakabayakata, prophesy to yourself. Ewe Busia nisikie, I am here to stay. Munifunge mnafanya kazi ya bure, muniroge mnafanya kazi ya bure, munilaani mnafanya kazi ya bure. Licha Yeremia kuwa ndani ya korokoro, hawakufunga roho wa Bwana, roho alizidi kumhudumia. Hata wewe katika hali yako, may God continue to speak to you. Naweza kaa wewe mwenzako, kwa hii kanisa utafanya mazoezi sana, hakuna haja ya kwenda gym. You must be active. Sema active. Active. How many believe things gonna happen in the name of Jesus? Ambia Mungu, nipe an idea. Na anapokupa an idea, lazima uwe na corresponding action. Sio kuomba tu na kunyamaza. Unaomba, unatoka na kuchukua hatua. Haleluya. Huwezi kaa kwa nyumba useme Mungu alisema atanibariki, na umeketi tu hapo unasema itakuja kama maana. Ambia mwenzako wacha hiyo. Hiyo itakuwa ni uchawi mwingine. Ni kuomba, toka nje, angalia kile umeombea kama kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. I'm speaking to people who are possessors. Ambia mwenzako, I'm a possessor of lands and buildings in Busia and other counties in the entire Kenya. Uko huru kununua popote, uko huru kujenga popote, na usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, muuliza, how are you my fellow possessor? Anapokea ama anashangaa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ujumbe inakuja kwa nabii Yeremia, Yeremia aliangalia, mimi niko kwenye gereza, na kwa kutabiri kwangu kumesababisha niko ndani ya gereza, na sasa nikisema hivi pia watanipeleka wapi? Ni kama watanimaliza nikiwa ndani ya gereza. Sikiza nikuambie, ndio Mungu akamwambia verse 17 na verse 27 ya kwamba nothing is too hard for God.
Malizia pale, si hata umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, haijalishi wamekufunga kiwango gani, haijalishi walitumia nini kukufunga, vile walifunga Yeremia, lakini when the appointed time came, Yeremia had to prophesy. Ambia mwenzako, kile ulifanya wakakufunga, fanya tena zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Ikiwa ulianza kuonyesha dalili ya kushika kapesa, wakasema mtu atakuwa tajiri, wakaanza kufunga, ambia mwenzako hiyo walifunga ni kidogo, pokea zaidi ya hiyo, pokea times 2, pokea times 3 katika jina la Yesu. Kama ulinunua kakwota wakaanza kushikwa na kiwewe, ambia mwenzako nunua eka, nunua acres, inawezekana. Kama ulifungua kioski wakashikwa na wivu, ongeza, fungua duka, fungua wholesale, fungua supermarket. Kwani iko nini? Sasa mwenzako ukinunua, kwani nini itafanyika? Jua litakosa kutoka, maisha itakuwa kama kawaida. Jua litakuwa linachomoza na litakuwa bado linatua. Angalia mwenzako mwambie, you are seated to a candidate and the recipient of God's miracles. Mwambie umeketi karibu na mtu ambaye anaenda kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Wewe mwenzako tujuane mapema. Kama una namba, chukua namba mapema. Saa ingine inaweza kuwa ngumu kunipata. Wacha vile watu waona haja na namba yako. Kuna mahali ikifika Mungu akiinua your grace, kila mtu anakutafutanga. Hata wale walikublacklist watakutafuta. Ambia mwenzako vitu vichenjanga. Zakata kabayala. Angalia mwenzako mwambie wacha kujidharau dharau na kujiona shida shida. Kama kuna mwanzo wa shida, pia kuna mwisho wa shida. Haleluya. Ambia mwenzako kuna mwanzo wa kila jambo na pia kuna mwisho wake. Na Mungu hufanya mambo kuwa mazuri kwa wakati wake. I prophesy to everyone seated here, may you achieve what you have never achieved. Chochote kimekusumbua muda mrefu, receive your answers. Anathoth inamaanisha answers to your prayers. Akamwambia nunua shamba katika Anathoth. Na mwenye anatumwa amletee ujumbe anaitwa Hanamel. Hanamel nikawaambia inamaanisha the grace from God. So neema ikashuka. Hata Yeremia akiwa ndani ya gereza, mambo bado ikawa inafanyika. Anaambiwa utanunua katika Anathoth, kumaanisha maombi umekuwa ukiomba, Mungu anaenda kuyajibu. I prophesy to you, may you receive answers to every prayer yenye umeombea muda mrefu. Be either healing, may God heal you. Be either breakthrough, may God give you financial breakthrough. Ikiwa ni kuinuliwa kiroho, wacha Mungu akuinue kiroho. Halo, sijui kama unaelewa kile nasema. Unajua Mungu inuanga mtu mwenye ambaye hakufaa kuitwa mtu, mwenye watu walidharau hata wakatenga. Ushaongea na mtu hapo nyuma, hata namba yako hana shughuli nayo. Ndio mwenzako, ngojea, the day is coming. They will look for your number. Watakuta mkubwa, mkubwa, naomba unisaidie namba yako. Ambia mwenzako nao wakiitisha wapatie tu, lakini please call me, wasi please call. Kama uko na jambo la kuambia mtu ni tabia mbaya, ambia mwenzako tabia mbaya. Kuandikia mtu please call me. Naomba Safaricom ilete please, I will not call you. Unakuta mtu hapo na jambo anataka kuambia, yeye ndiye anakuplease call. Uliza mwenzako, wewe shida yako ni gani? Kama uko na jambo, nunua credit. Piga simu. Halo? Mwambie kama nitakupa namba uanze kuniandikia please call me, naifuta saa hii. Magonjwa ikaondoshwa katika miili zetu. Waliosimama kufuruga makusudi ya Mungu katika maisha yako, katika kanisa hili, tangaza.
Mkono wa Mungu ukapate kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Everybody go before the face of God. Mwambie Mungu jambo, this is the time. Ambia Baba, maana ako hapa. Thank God for who is. Hakuna jambo lisilowezekana na Mungu. Hata ile ambao watu wamekuambia huwezi, Mungu anakuambia inawezekana kwake. Ile ambayo umeng'ang'ana masomo yako iwezi, Mungu anaweza. Ile wazazi na marafiki hawawezi, Mungu anaweza. In the name of Jesus. Lakabayata zikabababosi zikalabababoshatalabayande. Lord, we decree of thy grace. We call upon your power in the name of Jesus. Tenda makuu yako Jehova, kutana na kanisa lako, kutana na watu wao, kila kilio ndani ya mioyo yao, mahitaji walio nayo watimizie Jehova, kwa sababu ni Mungu unaahidi. Ahadi zako ni ndio na ni amina, na kisha unatenda. Asante kwa kurejesha ndoa, asante kwa kuponya ndoa, asante kwa kutubarikia, asante kwa safari za kwenda ng'ambo, asante kwa sababu ya masomo ya watoto, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya kazi ya mikono yetu. Baba, ibarikishe, tenda makuu yako, kila minyororo iliyotuzingira, kila mishale iliyoelekezwa kwetu, kila vizuizi kutoka ufalme wa giza tunaondosha sasa, tunatangaza kufunguliwa in the name of Jesus. Tenda makuu yako Jehova. Nizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umenizingira,
Umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umetuzingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Kwa damu yako mimi nimekombolewa, kwa damu yako mimi nimebarikiwa. Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana. Hilo kimaanisha
Yesu kwa damu yako,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana
Yesu kwa damu yako.
Kuna mahitaji mengi ambayo pesa yako umetoa ingefanya, lakini ukajinyima na ukatoa sacrificially. Wacha Mungu naye akusurprise, afanye yaliyo yako, ndiye nawe umefanya yaliyo yake. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunahisi kunyenyekea katika miguuni pako. Jina lako libarikiwe, lihimidiwe na kuinuliwa. Asante kwa matendo yako makubwa. Asante kwa ajili ya wageni wameheshimu mwaliko huu, na Baba kujinyima muda wao na hata shughuli zote wakaziweka kando. Wamesafiri kutoka mbali na karibu, zaidi ya yote wamejitolea Jehova kutoka madhabahu kama kuhani wa hekalu ni.
Ikiwa kwao kawazidishie zaidi na zaidi kwa kazi ya mikono yao. Ninanena favor yako iandamane pamoja na wao Baba, ukakutane kila hitaji ndani yao, walio wagonjwa na ukawaponye, wanaotamani ukawafungulie milango zaidi na kuwapanua, na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Wacha mbingu zao zikafunguke continually, wanapotoka na kuingia wakabarikiwe. Lolote lilokuwa kinyume tumelikanusha katika jina la Yesu. Watakapokuwa wakisafiri wakirudi manyumbani, shetani wa malipizi kuotea watu njiani na kuwategea mitego, tunamnasa in the name of Jesus. Twatangaza damu ya Yesu inenao mema kuliko damu ya Habili. Wache inene mema juu yao, inene mema juu ya kuingia kwao na kutoka kwao, inene mema juu ya kazi zao, biashara zao, inene mema kwa ajili ya maono na mipango yao. Asante kwa ajili ya familia Power of Jesus, wabariki na ukawainue Baba, mashamba wakayapokee, maana wameinulia kanisa lako shamba, ukawajengee manyumba, ukawapanue kibiashara, kimaisha, ukawainue wasiwe the same again. Yeyote ametoa pesa yake Baba, mruhusu naye akaingishe mfuko wako, akajitolee kila anachohitaji, na Baba, jina lako likainuliwe, uhimidiwe na ukapewe sifa, maana wewe ndiye Mungu. Twakushukuru kwa matendo yote umeyatenda tangu ya siku ianze mpaka umbali tumefika. Tunashukuru tukinyenyekea na tukiamini kupitia Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Sema amen and amen.